Kwenye miongozo inasema mkulima anatakiwa apate pesa yake ndani ya siku 7. Na sisi RUNALI utamaduni wetu, mnunuzi akishaingiza hela, malipo yakishaletwa kutoka kwenye vyama vya msingi tunalipa moja kwa moja siku ile ile. Kwa hiyo hata kama ndani ya siku 2 mnunuzi kaingiza tunalipa. Ndani ya siku 3, siku 4 tunalipa. Kwa hiyo sisi watu wa RUNALI tumejipanga kwamba ndani ya zile siku 7 kuhakikisha mkulima tayari amepata pesa zake kwa haraka. Kwa chama chetu cha RUNALI, na tulikuwa na tani 5,028. Na kama ambavyo mmeshuhudia bei ya juu ilikuwa ni 4,150, ikiwa ni bei kubwa kulinganisha na vyama vya wenzetu. Labda niseme tu kwamba mafanikio ya bei hii hayakuja kwa ghafla, ila kilichotubeba sana sana ni ubora. Ubora wa korosho zetu uko vizuri sana, hata ukiangalia kwenye zile catalog, korosho zetu tunasoma outer ni kubwa sana, na outer ndio inadetermine bei. Na hata kuna maghala yale ambayo kidogo yalikuwa bei ya chini, ukiangalia outer yake kidogo imeshuka. Kwa hiyo tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa bei hii, lakini pia tunaishukuru serikali yetu ikiongozwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia kutuletea bei ambazo ni za uhakika, bei ambazo ni nzuri sana kwa mkulima. Lakini kubwa zaidi tunamshukuru kwa kutuondolea makato kwa wakulima. Kiasi hiki cha 4,150 mkulima hatakatwa chochote zaidi ya gharama tu zile zake yeye mwenyewe za kusafirisha kutoka kwenye mkosi yake kwenda kwenye ghala kubwa. Lakini kama kutakuwa labda na makato mengine ya serikali za halmashauri za wilaya au za mkoa, ila kwa bei hizi mkulima hakatwi chochote. Makato yote yale ambayo alikuwa anakatwa miaka yote yanaenda kwa mnunuzi. Kwa hiyo nashukuru bei ni nzuri na hakuna makato kwa mkulima. Kwa wakulima wote ni kwamba tuendelee kuboresha, tuendelee kudumisha ubora wa korosho, hasa wakulima wetu wa RUNALI. Mtashuhudia bei yetu kidogo imekuwa juu kuliko ukilinganisha na maeneo mengine. Hii ni kutokana na ubora wetu. Kwa hiyo tuendelee kuimarisha na kudumisha ubora wa korosho zetu. Tuhakikishe tumepeleka korosho ambayo imekauka ghalani, lakini tusichanganye korosho na takataka nyingine, mawe, upupu, ambazo hizi ndio zinaenda kushusha ubora wa korosho.